A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Na zinapofika zile time za ashar, time za karibu na alfajiri, hum yastaghfirun, huwa wanaleta istighfar kwa wingi. Ile thuluthi ya mwisho ya alfajiri, bali karibu na kuadhini tena mwadhini wa subhi, basi wa hao watu ambao wanaosifika kwa almuttaqina walmuhsinin, kanu qalila min al-layli ma yahjaun, usiku hulala kidogo tu, mara nyingi huondoka katika magodoro yao wakisali na kuomba istighfar kwa wingi. Mwenyezi Mungu amewasifu watu wa peponi wa almuhsinin, kanu kabla dhalika muhsinin, walikuwa duniani watu wakifanya ihsan, amali zao za hali ya juu kabisa. Hawa anasema huyu bwana, wabil ashari hum yastaghfirun. Ni time muhimu sana hizi, time za kuchuma thawabu, time za kusamehewa makosa yako. Na walikuwa na makosa haya madogo madogo ambayo la budda minhu, kullu ibn adama khata, kila binadamu ni mfanya makosa madogo madogo. Wa khairul khataina at-tawwabuna, mabora wakifanya makosa ni wenye kutubu. Anasema huyu bwana, law alima ahlul hajat bil istighfar, lau hawa watu wenye haja zao nyingi wangelijua umuhimu wa istighfar, kwamba Mwenyezi Mungu anatakabali time hizi za alfajiri, la dhajja sukunu llaili fil ashar, basi ungelichafuliwa chafuliwa utulivu wa usiku ule kwa time za ashar. Ikifika karibu na alfajiri, watu wamo katika kustaghfiru, kumbe wanajua ndio time za kukubaliwa hizo, time za bure yao yote, na wakati wote tena wanamalizia malizia usiku katika time za alfajiri. Mwenyezi Mungu anaposhuka katika mbingu ya dunia, namna gani anashuka Allah wahdahu alam, usiulize vipi, ikiwa kwa elimu yake, kwa popote vile, kama anavyosema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, anashuka na kuuliza watu wenye kuomba maghfira, wenye kutaka kusamehewa, wenye kutaka jambo lolote, masala yao wanakuwa wanaomba time hizo. Basi la dhajja sukunu llail, wangeliuharibu na kuchafua utulivu ule wa usiku inapoingia al-ashar, time za alfajiri, kwa istighfar kwa wingi, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh, astaghfirullah alazim wa atubu ilayh.